Hii naongea mimi, wengi mtavoingia ndani mtaenda kuona mandhari yakoje, kwa sababu sisi tulikuwepo jana mpaka saa 6 usiku. Ila wataingia ndani wataenda kuona mandhari yakoje, walivyoangalia kwenye TV tamasha la upande wa kikeni na upande wa kiumeni. Sawa, inaendaje, wataenda kuona.
Bwana, mmefanya comeback, lakini uliona mziki wao ule?
Mziki wa nini?
Tamasha lilivyofana.
Tamasha. Tamasha linafana vipi rafiki yangu? Mwimbaji namba moja wao siku ya siku yao. Sawa. Sisi tulienda kumwimbisha kwenye vumbi Jangwani. Hauna sahau.
Mlienda kufanyaje?
Tulienda kumwimbisha kwenye vumbi Jangwani bila hela. Ukumbuki? Yanga si tunashangilia ubingwa. Sawa, tunatoka airport. Sawa. Mwanamuziki Jangwani aliimba nani?
Mbosso.
Aliimba Mbosso. Wapi?
Jangwani.
Vumbi kibao, kuna mtu kaingia na hela? Wao leo, wao juzi walienda kumwimbisha hapa na watu walikuwa wanashangilia.
Uliona ubunifu ule?
Ule sio ubunifu.
Ni nini kile sasa?
Mbosso anaimba mapenzi. Nyimbo zake zote mapenzi. Miskule wapi na wapi?
Tena Mbosso mwanamuziki. Waje awe mwigiza filamu.
Ile mimi ni sio kwa sababu gani? Vile anavyoweka yeye, yaani watu wanaimba nyimbo za kutisha. Ndio watu wanaweka vile. Ila sisi tuliosoma Cuba tulijua wana maana gani wamefanya vile.
Umejua?
Wana maana gani wamefanya vile. Ndio maana baada ya tamasha sisi tulikuja kufagia na kupiga deki.
Nasikia mkapiga na dua.
Na tukapiga na dua. Tulijua sisi hakuna steady show mfupi hivi she wangu.
Sasa dua.
Sisi tunajua hakuna steady show mfupi hivi. Sisi tumesoma Cuba, tuna D mbili she wangu.
Ah, bwana Nasoro.
Nakwambia wewe uliwahi mwanamuziki gani kama una steady show mfupi hivi? Tunajua alikuwa anafanya nini.
Naona wameshika na nyundo ile, uliona eh?
Tulijua. Pili, ndio maana unaona sisi tunaanza kuizungumzia Simba leo. Nyuma hapo hakuna mtu yeyote alikuwa anaiongelea Simba kwa sababu tulikataa kuwapa kiki. Ila wao waliingia kwenye mfumo wetu. Hilo tunashukuru. Sisi tulisema tunapiga kichwani, kila akikaa mara ukachukua katafuna karanga, mara ukaongea hivi, sisi tumeingiza kwenye mfumo wetu, sisi tumemaliza. Ndio maana nikakwambiaje, kwa Tanzania hii hakuna msemaji yoyote anaenda kumfikia Ally Kamwe.
Ile slogan ya nyundo kichwani bado iko pale pale, mnapiga kichwani.
Sisi tunapiga kichwani na kupiga kichwani huku, hii clip iweke tarehe 17 nitafute.
Tarehe 17
Nitafute Simba akifungwa goli 2 njoo chukue 50,000 kwangu.
kwamba Simba
Akifungwa goli 2 njoo chukue 50,000 kwangu.
una maana gani kwamba akifungwa goli mbili? Ina maana ni zaidi ya goli mbili?
Ya, na ndio maana tumesema tunaenda kupiga kichwani. Watu wengi hawaelewi nini na maana ya kupiga kichwani.
Tupe
Kupiga kichwani, hata wewe nyumbani kwako mtoto wako kuna sehemu serikali hairuhusu kumpiga. Si ushaelewa? Manake kichwani uruhusiwi kupiga. Sawa? Ila akiwa mtukutu inabidi upige.
akiwa mtukutu?
Inabidi upige. Na ndio maana sisi tunaenda kupiga mara 5. Sisi tumewafunga mara 5 mfululizo. Wanaona kama hawajafungwa vile wanavyoongea. Wewe waoni?
Kwa sasa hivi tunapiga kichwani.
Sasa tunashangaa ujasiri huu wao wanaupata wapi? Yaani umepigwa mara 5 mfululizo bado wanatamba. Na ndio maana tumekwambia tunaenda kupiga kichwani. Kuna 3, 4 mpaka 5 mpaka 7 zinaweza kupatikana.
Bwana wamefanya usajili matata kweli kweli.
Mimi nakwambia timu ile she wangu, timu ile.
Nabi Kamara kuna Soa.
Labda nikugee kumbukumbu moja na historia yao moja. Mwaka jana baada ya kumaliza Simba Day, walivyokuwa mitaani wanapita, kila mtu alikuwa anaongelea Baba Fernandes hatari, Debora hatari, sijui nani hatari. Tulipo hii tokea maisha Simba Day wanamsifia nani? Ndio kwanza nakusikia wewe mwandishi. Mimi sijawasikia, nilichosikia baba yake mdogo mdhamini wao analalamika, anasema timu bado. Umemsikia hujamsikia? Umemsikia hukumsikia? Timu bado.
Kwamba ilivyocheza juzi sio.
Sio mimi, lakini nimemsikiliza clip yake, anasema timu bado. Kama timu bado ipo tayari kwenda kukutana na Yanga. Sisi timu yetu tayari. Mimi bahati nzuri Yanga mimi nawapenda kama influencer, sisi tunaruhusiwa kwenda kuangalia mazoezi. Mimi nimeangalia mechi 4 za Yanga.
Umeangalia mazoezi kabisa na mechi.
Mechi 4 za Yanga Afrika. Mechi ya kwanza niliangalia Rwanda, nikaangalia Tabora, nikaangalia na Fountain Gate, sawa, nikaenda kuangalia na JKT.
Performance unaionaje na hii ambayo umeona mnyama Simba?
Ndio maana nikakwambiaje kwa timu hii ndani ya dakika 45 wakizuia Yanga hawajapata goli na kuga hela.
Kaka Nasoro nitakutafuta Kaka Nasoro.
Sio unitafute she wangu. Yanga imeenda kuchukua quality ya wachezaji. Na pili, kwanza nataka nikukumbushe na niwaambie wana Yanga, kabla hatujachezesha wachezaji wapya, timu yetu ya zamani sio wametoka watu wawili,
Kwa maana Aziz
Azizi na Khalid Aucho. Nitajie mwingine nani?
wanasema Khalid Aucho ndo ilikuwa muhimili wa Young Africa.
Ya sisi tuna uongozi walioenda shule na wanaojua mpira.
Sasa ametoka.
Azizi sisi kiongozi wetu alimuhesabia mechi 2023 kwenda 24 katika mechi 30 za ligi kuu Azizi kacheza 16. Sawa, tukamkosa, nawakumbusha Yanga, tulimkosa klabu bingwa robo finali, tulimkosa finali, si ushaelewa? Kuna hatua nyingi za muhimu Halidi tunamkosa. Kwenda 24 kuja 25. Azizi katika mechi 30 za ligi kuu kacheza mechi 15. Hela anaolipwa nyingi. Na uzuri wa viongozi wa Yanga wanajua sasa hivi tunakuendea mchezaji huyu hafiki miaka miwili au mwaka mmoja, inabidi aachane naye mwingine. Shehe wangu kamwangalia Balakonte. Halidi aliwekewa mkanda wa Balakonte na Engineers, akamuuliza unamweza huyu? Akasema simwezi. Kama umwezi sawa, sisi tunakugea heshima, hatuwezi kukuweka benchi, katafute timu ya kucheza
Alinyosha mikono mwenyewe.
mwenyewe. Na ndio maana ulimuona hivyo. Usubiri kwanza, Simba amekata wachezaji wangapi?
Toka ngoma.
Kuna mchezaji gani umemwona kaaga? Nitajie. Wachezaji wa Yanga wanaondoka wana furaha. Kaondoka Aziz Ki hapa kaja kutuaga wote. Khalid Aucho kaaga mpaka alifikia hatua sio Tanzania sasa kucheza timu yoyote. Engineers akamwambia nenda kacheze Singida.
Nenda pale.
Nenda kacheze Singida. Kauli msikia aliongea na waandishi wa habari. Siwezi kucheza timu yoyote Tanzania. Engineers akasema usifanye hivyo. Nenda kacheze Singida. Yupo Singida.
Bwana Nasoro wanatamba sana na uzi wao. Madukani ulikwisha ile nyekundu ile wanasema.
Zipo chungu mzima. Hayo maneno ya mjini.
Wanasema zimekuja zingine.
Hayo maneno ya mjini. Wewe unataka vitu mimi niviongee. Wanakuambia jezi mzuri, wadhamini wazuri. Tutakuja kuongea, tutakuja kupelekana polisi. Ndio timu pekee yake duniani inavaa jina la mtu afu hailipi. Simba kaingia mkataba na nani?
Jairus.
Je? Hadi ya dola ameingia nayo mkataba?
Diadora akafanya makubaliano na Jairus.
Kafanya? Diadora anamtambua Jeruti, Simba mtambui. Ya. Simba kaingia mkataba na Diadora na Jayrutty, sio Diadora. Sahihi? Diadora akaingia mkataba na nani? Na Jayrutty. Haya Simba wao kipi kimewashika nini kwenda kuvaa jezi kwa nini namba Jayrutty ya Diadora?
Lakini uzi wao unaupa asilimia ngapi?
0%.
Nasoro.
0%.
Ukilinganisha na Young Africans?
Yanga ni wataalamu wa kutoa uzi bora Afrika Mashariki na Kati.
Mzivai kina Nasoro, kama wewe hapo umevalia t-shirt badala ya kuvaa jezi yako ya msimu.
Sasa unanipangia matumizi, sishakuwa mke wangu.
Watu wengi
Na jezi tatu za Yanga Afrika
mashabiki wa Yanga hapa leo, asilimia chache ndio wamevaa jezi za msimu huu. Wengi msimu uliopita na ma-t-shirt tofauti na kuvaa jezi kama ilivyokuwa kwa Simba.
watu wamevaa sana. Sawa, na wana Yanga wana tabia moja, labda nikwambie, wakishanunua jezi wanazivaa. Si ushaelewa? Sasa mtu huwezi kumpangia, huwezi kujua leo labda chafu. Si ushaelewa? Ila kaangalie kitambaa. Kashike kitambaa chao afu kashike na cha Yanga. Bora chepi.
Sawa. Nasoro, tumalize hii comeback ya leo, mnamfunika mnyama Simba?
Sisi labda nikwambie ndio wataalamu wa mabonanza haya.
Ninyi ndo
Wataalamu wa mabonanza haya. Historia yetu bado haijafutwa. Sawa, na juzi wamefanya bado haijafutwa. Mwaka jana tulijaza viwanja viwili. Si ushaelewa? Wao wamejaza, waliowahi kufanya hivyo?
walijaza Mkapa.
Walijaza?
Hii ya Mkapa.
Leo tunaenda kujaza vyote viwili na watu nje watakaa.
Kabisa.
Si muda unaona na watu unaona wanakuja? Subiri uone. Mimi nilikuwepo katika wapande wa uza tiketi, nadhani uliona. Tiketi hakuna.
Kwisha.
Si ushaelewa? Na watu bado, na tulikuwa tunawaambia hata kama tiketi zikisha njoeni Benjamin William Mkapa. Kwa sababu hii ni sherehe.
Sawa, Nasoro, nataka tumalize na ile hapa kuelekea tarehe 16, unawaambia nini sasa?
Tarehe 16.
Mara
Mimi siwezi kuambia, ila leo wakiona Yanga inavyocheza kuna baadhi yao hawatokuja tarehe 16.
wakiona Yanga inacheza leo,
Baadhi yao hawatakuja tarehe 16.
kwa maana watakimbia.
Yanga imeenda kusajili quality. She wangu, kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Hili jina lisikilize vizuri.
Mohamed,
Na leo kakae vizuri kabisa uangalie. Acha kuchambua chambua, acha kuwahoji watu, kakae vizuri umwangalie. Kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia.
Watu walikuwa wanaona Ulaya, kuna vitu watu walikuwa wanaona Ulaya ndani ya ardhi ya Tanzania hawajaviona.
Nasoro, umeona timu yako ikicheza katika mechi za kirafiki lakini pia mechi za ndani. Kitu gani ambacho watu wengi hawakijui nje ambacho wanaweza kukiona leo?
Leo kuna surprise nyingi wataenda kuona. Kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia, ana uwezo akaangalia huku akapiga huku. Ana uwezo, ana watu sita, ukajua hapa hawezi kupiga pasi na akapiga pasi na ikafika kwa mtu. Na ndio maana nikakwambiaje, vile vitu alikuwa anafanya Ronaldinho Gaucho ndio vitu anakuja kuvifanya Mohamed Doumbia. She wangu naongea, utaona mimi naongea uongo. Ila mimi nitakuuliza swali dogo. Naongea mimi naona uongo. Je, wewe uliwahi kuwaona Yanga? Hujawaona. Mimi Yanga nimewaona. Mohamed Doumbia anakuambia nimemuona. Kuwa akigeukia kulia, anatema mate kushoto. Babu kaa kwenye TV nenda kaone.
Leo naangalia leo.
Kuna mtu anaitwa Ekua. Kaikimbia timu ya taifa kama umesikia. Kaikimbia timu ya taifa, anataka kuiona si kwa mwananchi. Kwa nini anaitaka? Kwa sababu wengi inabidi wajiulize kwa nini Ekua kaacha mechi moja ya timu ya taifa karudi kuitaka si kwa mwananchi. Kwa sababu wachezaji wa Yanga wageni washajua siku ya mwananchi wana Yanga wanakuwa watu gani.
Sawa sawa.
Sisi mwaka jana tulijaza uwanja wa Benjamin viwanja viwili, tulienda kwa umeona hivi. Na ndio maana wao wakaja kutulipia wakaenda kuchukua vikombe vitano. Leo tunaenda kujaza tena uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuwapa deni wachezaji wetu. Hawa wageni wanaenda kuoneshwa vikombe vyote vitano, utaona hapa vitaletwa. Vikombe vyote vitano hawa wageni wataenda kuonyeshwa. Yanga ndo amechukua vikombe hivi. Nyinyi mtatugea nini?
Umeandaa nyundo lakini?
Nyundo zipo. Nyimbo ipo ya nyundo. Alomleta Ekua ndo kamleta Boeli. Alomleta Kouma ndo kamleta Doumbia. Ukileta chokochoko tunakupiga kichwani. Utaisikia ipo.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante.